Kwa sababu Urega sija nani wote wale walikuwa wanashindwa kujua nani anammark nani, kwa sababu ni 2v3, wawili dhidi ya watatu, kwa tayari kuna overload between the lines. Na kwa bahati mbaya sana hakuna beki yoyote wa Medeama ambaye alikuwa na step in kusogea juu labda kupunguza ile overload, kwa sababu walikuwa wanamhofia Musonda. Wakati huo huo Mudathir na Kibabage kwa sababu wamesogea juu wana act kama wingers, kwa hata wale fullback wanashindwa kucondense, kubaki ndani, kuingia ndani, kusqueeze, inabidi pia wakabie nje. Kwa nafikiri pale ndo Yanga walipokuwa wanafanikiwa nao kuwa na wale viungo watatu washambuliaji katika yale mashimo ni kitu kimoja, kuwa na mtu ambaye atawapasia pasi sahihi katika wakati sahihi iko ni kitu kingine. Unaweza ukawa nao wale pale and then kama wapati pasi sahihi inakuwa ni useless. Hapo ndo anapoingia Khalid Aucho. Nafikiri Aucho kwangu mimi ni the best line breaking passer. Yaani kama unahitaji line za timu pinzani zile zinavunjwa kwa ground pass, pass inayopita chini, basi nafikiri Aucho ni the best. Kila akipata mpira ni mara chache sana kumuona nafikiria side way tu, kushoto kulia, kushoto kulia. Kila akipata mpira option yake ya kwanza ni forward pass, forward pass. Ni mara chache sana ukiona apigi, na ndio maana ukiona ameipoteza ni kwa sababu ni risk pass ambayo ataipiga forward. Na hata ukiangalia goli la Pacome, anasifiwa sana Pacome, lakini lile goli alitokea bila Aucho. Kwa sababu kwa hali ya kawaida Aucho alipokuwepo na Pacome alipokuwepo, pasi rahisi kwa Aucho ni kwenda pembeni, lakini alithubutu kupiga forward pass, na pale ndo Pacome akapokea mpira between the lines, nyuma ya kiungo cha Medeama.
Kibubu cha Sikukuu.